Hatari ya mlinzi katika kitabu cha Ezekieli. Niongee na wachungaji, niongee na watu wote wanaosema wameokoka katika roho na kweli sehemu yote duniani. Niongee na wewe unayejiita mtume, au nisiseme unajiita ni mtume, niseme ni mtume, maana huduma tano zipo, ila kuna wauni wameingia, lakini wako wa kweli ambao Mungu anawajua. Niongee na wewe mtume, niongee na wewe nabii, niongee na wewe mwalimu, niongee na wewe mchungaji na mwinjilisti, niongee na washirika. Hatari ya mlinzi, hatari ya mlinzi ni kuona upanga unapokuja ananyamaza kimya. Hatari ya mlinzi, jehanamu imekaribia kwa watu, amenyamaza kimya. Hatari ya mlinzi, hukumu imekaribia kwa watu, amenyamaza kimya. Hatari ya mlinzi, wewe umeokoka, unashinda ofisini kwako na watu wanatukana, na hata wewe mwenyewe hakujui kama umeokoka, umejificha, uko kimya, na watu wanaenda jehanamu, eti unasema wewe unaenda mbinguni peke yako. Hutakwenda, hutakwenda. Na kama ukienda, Biblia inasema damu ya watu ataitaka mikononi mwako. Ikiwa wachungaji, watumishi wa Mungu hawasemi ukweli, hawanyoshi injili iliyonyoka, injili ya toba na msamaha, injili ya kuvuna roho za watu wengi kwa ajili ya safari ya mbinguni. Watu wanasali na mazoea na mambo ya duniani na mambo machafu yamewajaa mwilini mwao, na wamenyamaza kimya, na watu wanakufa katika uovu wao. Anasema damu zao nitazitaka. Leo kuna watu wengi wanaodaiwa damu za watu. Kuna familia nyingi zinadaiwa damu za watu. Yuko baba anadaiwa damu za watoto wake, yuko mama anadaiwa damu za watoto wake, yuko mchungaji anadaiwa damu za washirika wake. Wewe unadaiwa damu ya mwajiri wako, wewe unadaiwa damu ya rafiki yako, wewe unadaiwa damu ya ndugu yako wa karibu. Umewajiri watu huko chini yao. Hata siku moja hujawahi kuambia habari ya safari ya mbinguni, hujawahi kuambia wewe ni nani, hujawahi kuambia umuhimu wa toba, hujawahi kuambia habari za kuokoka, hujawahi kuambia kifo cha Kristo. Unakaa nao, ikiwa watu hao watakufa, damu zao. Nilisema ni kipindi maalum kwa sababu saa imefika sasa. Roho Mtakatifu anasema waambie watu wapige tarumbeta, waambie watu wahubiri dunia, kila mtu na mwenzake amwambie habari njema, sebuleni mwenu zitangazeni, waambieni watoto wenu nguo za kuvaa wanazotakiwa kuvaa. Mwambie mume wako hata kama anachukia habari za uzima wa milele, mwambie mke wako hata kama hataki habari za uzima wa milele. Saa imefika, saa imefika, saa imefika, kama ilivyokuwa.